Licha ya kupata burudani safi katika mechi ambayo inatambulishwa kama Dar es Salaam Derby, Yanga dhidi ya Azam. Mwisho wa siku Azam wakaibuka na ushindi wa bao 1-0 na kuondoka na pointi zote tatu. Mechi ilikuwa ya kuvutia sana, ushindani sana, lakini yapo mambo ambayo binafsi naona kuna cha kujifunza kwa wadau wa mpira wa miguu. Na mambo hayo ni kutoka kwa kocha Miguel Gamondi, kocha wa Yanga, timu iliyofungwa, kutoka kwa kocha wa Azam, timu iliyoshinda, huyu nazungumzia Rachid Taoussi, lakini pia kutoka kwa golikipa wa Yanga Djigui Diarra. Of course, ni dhahiri yapo mambo mengi tunaweza kuyachukua kujifunza kutokana na mechi hii, mechi kubwa, mechi yenye mvuto, mechi iliyohusisha mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya timu iliyoshika nafasi ya pili katika msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara ya Azam. Mabingwa ni Yanga. Lakini nimewachukua hawa watatu kwa sababu maalum ambazo nitazielezea. Katika mechi hiyo, kwenye kuanza, Yanga walikuwa wenyeji, ingawa mechi ilichezwa katika uwanja wa Azam wa Chamazi Complex. Kikanuni Yanga walikuwa wenyeji. Mwalimu Miguel Gamondi aliingia na mfumo wa baada ya golikipa kuwa na walinzi watatu, viungo watano, halafu washambuliaji wawili. Ilhali kocha wageni Rachid Taoussi wa Azam yeye aliingia na mpangilio wa baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Hawa walikuwa ni nani? Kulikuwa na Djigui Diarra, yes, golikipa wa Yanga, na beki wa kati watatu ambao ni nani? Dickson Job, alikuwepo Bakari Nondo Mwamnyeto, alikuwepo Ibra Baka. Yes, Ibra Baka ambaye baadaye tunajua alipata kadi nyekundu katika dakika 21 kuelekea 22. Lakini katika viungo watano alikuwa ni nani? Wingback alikuwa ni Maxi Mpia Nzengeli, Maxi pamoja na Shadrack Isaka Boka. Wakati wale watatu katikati kulikuwepo na Clatous Chota Chama, Mudathir Yahya Bas, lakini pamoja na Khalidi Aucho Dr. Ilhali washambuliaji wawili waliokuwa wakionekana kwenye makaratasi ni Stephane Aziz Ki pamoja na Prince Mpumelelo Dube. Yes. Lakini kwa Azam walianza na golikipa wao Mohamed Mustafa. Yes, Mohamed Mustafa. Namba 2 nahodha Lusajo Mwaikenda, Lusajo alikuwa namba 2. Tatu alikuwepo Pascal Msindo. Halafu katikati kulikuwa na Yoro Diaby alikuwa na Fuentes Mendoza. Ilhali viungo wawili wa ukabaji walikuwa nane na nane. Alikuwa James Akaminko pamoja na Adolf Mtasingwa Bitegeko, Adolf Mtasingwa. Wakati viungo watatu washambuliaji kulikuwa na Faisal Salum Feitoto, kulia alikuwepo Jibril Sila, kushoto Idi Nado, halafu mshambuliaji kinara alikuwa ni Nasor Saadun. Yes, hivi ndivyo ilivyoonekana katika vikosi vya timu zote mbili. Yanga wakiwatumia ma wingbacks Shadrack Isaka Boka na Maxi Mpia Nzengeli kuwa wananyumbulika nyumbulika. Wanaposhambulia wao wanaongezeka kwenda kuwa mawinga, kwenda kuwa supportive striker. Yes, lakini wanapozuia mara moja wanarudi kuja kuongeza idadi ya wachezaji wa kuzuia na kufanya ukuta wao kuwa na watu watano, huku pia wakisapotiwa na hawa wanaonekana katikati. Aucho, Mudathir Abbas pamoja na Chama. Wakati wanaposhambulia Chama, Mudathir Abbas, wote walikuwa wakienda mbele kwenda kuongeza idadi ya wanaoshambulia katika kutafuta nafasi za kufunga. Lakini kwa upande wa Azam, kwenye makaratasi inaonekana kwa mfumo huu ni kwamba mshambuliaji kinara Nasoro Saadun ndio awe anaenda kule kugasi mabeki wakati katika kutafuta nafasi za kufunga, huku nyuma yake akiwa achezi mbali Faisal Salum Feitoto kwa ajili ya kucheza mipira ya pili. Lakini washambuliaji wao, viungo wao washambuliaji wa pembeni, Idi Nado, Jibril Sila wanaposhambulia kuingia ndani kwenda kwa attack maeneo kati, kushambulia maeneo kati ya beki wa pembeni na beki wa kushoto, ama kwa eneo hili maana yake kati ya wingback Boka anaposhuka na Ibra Baka, basi huyu Sila kwenda kushambulia katikati yao na kutoa fursa kwa Lusajo Mwaikenda kwenda kushambulia kutokea pembeni ili kuwatanua mabeki, patikana nafasi kwa ajili ya kutoa fursa kwa kina Feitoto, kwa yeye Jibril Sila, kwa Nasor Saadun ili kuweza kupata nafasi za kufunga. Hayo yanofanyika kulia ndio yanatarajiwa kufanyika kushoto, lakini anayepata nafasi ya kupanda sasa ni Pascal Msindo. Yes, Pascal Msindo, huku Idi Nado yeye ndo akipata nafasi ya kwenda kushambulia kati ya eneo la wingback Maxi Mpia Nzengeli akishuka na Dickson Job katikati yao. Hiyo ndiyo mpango kwenye makaratasi katika kucheza, lakini kiuhalisia kwenye kucheza kwenyewe Ilionekana kana kwamba Azam mwanzoni kabisa walikuwa wakionekana wakizuia zaidi katika baadhi ya nyakati, huku Yanga wakimiliki mpira zaidi, huku Nasoro Saadun akisubiri kuletewa mipira halafu aanze kubuldoze, aanze kutumia nguvu yake na uwezo wake kukokota mipira kuelekea lango la Yanga. Lakini mpango kazi huo ulifanya kuwe na nafasi nadra za kila upande kwenda kushambulia kwa timu nyingine, kwa sababu Azam walikuwa wazuri katika kuzuia, Yanga walimiliki mpira zaidi bila kufika mara kwa mara kumfikia golikipa Mohamed Mustafa. Kufika dakika ya 21 22 ndipo kukatokea mabadiliko hata ya kimfumo. Ni baada ya kutolewa kwa kadi nyekundu kwa Ibra Bacca kwa tukio ambalo sote tunafahamu vizuri. Alionekana kuzuia nafasi wazi ya kwenda kufunga ya Nasoro Saadun na hivyo mwamuzi Arajiga akampa kadi nyekundu. Hapo ndipo kuna kitu cha kujifunza kutoka kwa kocha Miguel Gamondi wa Yanga. Nao ni kunyumbulika, tunasema flexibilities, kunyumbulika, mnyumbuliko kutoka kwa Gamondi. Gamondi alionyesha mnyumbuliko kwa maana ipi? Ni kwamba swala la flexibilities, kunyumbulika kwa makocha ni jambo la kawaida ambalo makocha wote professionals, makocha wenye kuelewa wajibu wao wanabadilika kulingana na mwenendo wa mechi, wanabadilika kulingana na kile kinachotokea uwanjani. Katika baada ya kutoka kwa Ibra Bacca, yes, mara moja mabeki wakati wakabaki wawili badala ya watatu. Nini alichofanya mwalimu Miguel Gamondi? Alichofanya ni kumfanya Max ashuke chini pamoja na Shadrack Isakaboka kuja kutengeneza mabeki wanne, kumfanya Stephane Aziz Ki ashuke chini kuja kuungana na kina Chama na kina Mudathir Abbas na Khalid Aucho Doctor, kufanya kuwe na viungo wanne. Halafu akamwacha Prince Mpumelelo Dube. Yes, Prince Mpumelelo Dube ndo alibaki yeye peke yake. Sorry, Prince Mpumelelo Dube akibaki mbele. Hapa tumemtoa mmoja ambaye ni Baka, kwa hiyo panabaki na walinzi wanne, viungo wanne, mshambuliaji kinara mmoja. Huku ni kunyumbulika kwa haraka sana ndani ya mchezo bila kufanya mabadiliko yoyote pale tu ilipotolewa kadi nyekundu. Hapa ni cha kujifunza kwa Miguel Gamondi, kwa sababu aliamini katika wachezaji alionao kwamba wabadilishane tu majukumu kutoka kucheza 3-5-2, sasa akawa kwenye makaratasi inaonekana baada ya golikipa ni kuwa na 4-4-1. Moja huyu ni Prince Mpumelelo Dube aliyekuwa na kazi kwa majukumu haya akiwa yeye peke yake, kupokea mipira mirefu, kuwa na kasi na kuwa na uwezo wa kuwatoka mchezaji mmoja, wawili hadi watatu kukabiliana na pressure, licha ya kwamba anakuwa peke yake. Yes, kukabiliana na mchezaji zaidi ya mmoja wa Azam akiwa peke yake kwa kuwa na mfumo wa namna hii. Hilo ni la kujifunza kwa Miguel Gamondi. Lakini hiyo haitoshi. Baada ya mapumziko, Miguel Gamondi akaja na mabadiliko ya wachezaji sasa. Yes, kwa maana hiyo hakuwa na pressure, hakuwa na shinikizo la kufanya mabadiliko pale pale, kwa sababu anajua wanacheza pungufu. Kuanzia dakika 21 22 alihitaji kuwa na wachezaji wenye nishati zaidi kuelekea kipindi cha pili, kuelekea mwishoni mwa mechi, kwa sababu hawa ni binadamu, kuzidiwa idadi, numerical advantage kwa Azam. Azam ambao wanafahamika wako vizuri, wana ubora wa hali ya juu, inaweza ikawa shida baadaye. Bila shaka kwa kuona hilo, akaona wale waliopo waendelee kuvuja jasho mpaka mapumziko, ambapo ndivyo ilivyokuwa. Kufika mapumziko akaanza kufanya mabadiliko. Mojawapo ilikuwa ni kumtoa Clatous Chota Chama, akamtoa Clatous Chota Chama akamuingiza Duke Abuya. Yes, na Duke Abuya alipoingia alichokifanya ni kubadilisha majukumu. Duke Abuya akaja kwenye nafasi aliyokuwa sasa Maxi Mpia Nzengeli, halafu Chama akatoka, Max akaja juu kuja kuungana na viungo wengine kucheza katika eneo lake la kiasili. Hayo ni mabadiliko mojawapo. Lakini baadaye tena tunajua alifanya mabadiliko gani. Alikuja kumtoa Prince Mpumelelo Dube kumuingiza Clement Mzize Walid ambaye yeye aliingia akiwa na nishati zaidi, lakini pia akaja akamuingiza Pacome Zouzoua akimtoa Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki hakuonekana kwenye kiwango kile chake bora kinachofahamika siku zote, lakini kwa sababu tu ya uwezo wake wa kupiga mashuti ya mbali, uwezo wake wa kusoma mchezo, kocha alimpa dakika nyingi. Bila shaka ni pamoja pia kuwarubuni wachezaji wa Azam wakati wanapozuia kwamba huyu namba 10 mgongoni ni Stephane Aziz Ki, hata kama hayupo kwenye kiwango chake kile, lakini hapaswi kuachwa peke yake. Matokeo yake kuna kuwa na uwezekano wa wachezaji zaidi ya mmoja, kama si kimwili basi hata kiakili, kumfikiria Stephane Aziz Ki na hivyo kutengeneza nafasi ya kubalance kifikra juu ya idadi ile, numerical advantage, faida ya idadi ya wachezaji wa Azam isiathiri sana. Lakini sio hilo tu, alikuja baadaye Alipomtoa Stephane Aziz Ki kumuingiza Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua ana uwezo wa kudribble, kukota mipira kwa muda mrefu, lakini pia ana uwezo wa kutekeleza vyema jukumu la kuzuia pindi timu inaposhambuliwa. Wengine walikuja kubadilisha ni pamoja na kumuingiza Kennedy Musonda akimtoa Mudathir Yahya Abbas. Hiyo ni fresh legs, ni miguu mipya baada ya Mudathir kufanya kazi kubwa kuelekea kuchoka kuelekea mwishoni mwa mechi, hasa kutokana na kuwa kwao na idadi ndogo uwanjani. Hao ni miongoni mwa wale ambao alifanya mabadiliko mwalimu Miguel Gamondi, na pia kustick katika mpango wake wa kushambulia zaidi. Licha ya kwamba walikuwa pungufu, cha kujifunza kwa Miguel Gamondi ni kukomalia mpango wake wa kushambulia, shambulia, shambulia. Kwa yule aliyefuatilia mechi ama kwa kuwepo uwanjani uwanja Chamazi Complex ama kupitia matangazo mubashara ya Azam Media, muonekano angavu ni kwamba Yanga ilipopungua idadi ya wachezaji uwanjani ndio ilionekana kana kwamba inacheza vizuri zaidi, ikiwa kali zaidi, inashambulia kwa kasi zaidi, kutafuta nafasi za kufunga. Utafikiri wao ndo walikuwa wengi kuliko Azam. Hapo ndipo pa kujifunza kwa Gamondi juu ya unyumbulikaji, flexibilities, lakini pia wakati mwingine kustick into plan, yani katika mpango kazi wa jumla ambao ni kushambulia zaidi, sio kubaki nyuma. Gamondi aliendelea kuwa nao hata pale walipokuwa na idadi ndogo ya wachezaji. Kwa hiyo kuna jambo la kujifunza kwa Gamondi. La pili ni kwa mwalimu Rachid Taoussi. Taous kwenye mpango kazi wake ilionekana kwamba Azam wamiliki zaidi mpira na aina wachezaji walio nao na ubora wao, lakini pia baada kuona ana faida ya namba ya kuwa na wachezaji wengi uwanjani kulinganisha na Yanga tangu kuanzia dakika ya 21 22, maana yake kulikuwa na uwezekano kwamba sasa ndo afunguke zaidi. Yes, kuwa na uhuru zaidi wa kucheza, wapishane na Yanga, wao wawe dominant, watafute nafasi muda wote, lakini haikuwa hivyo. Rachid Taoussi baada ya kupata bao dakika ya 33 lililofungwa na Jibril Sillah, Azam ilibadilika. Yes, hususan kuelekea mwishoni mwa kipindi cha pili. Katika dakika zile baada ya kadi nyekundu, Azam walikuwa wakikabia juu, wanakuja kwa wingi sana. Lakini kwenye kipindi cha pili, licha kwamba wanaongoza bao 1-0, mwalimu Taous bila shaka alitoa maelekezo kwa wachezaji wake kuto ingia katika mtego wa kuona wana idadi kubwa basi wacheze bila nidhamu kwa kuwa wanafunguka funguka. La hasha, badala yake alichofanya ni kuhakikisha wanaendelea kuwa compact, kuhakikisha anapata point 3. Kocha Taous ilionekana anacheza kimalengo. Alishapata bao la utangulizi, akataka ahakikishe anapata point 3 na si vinginevyo, kwa sababu kabla ya mechi hii Azam walikuwa na pointi 18 wakiwa wamecheza mechi 9. Pointi 18 kati ya pointi 27 zitokanazo na mechi 9, maana ukizidisha kwa 100, hii ni performance ya asilimia 67 around. Wanacheza dhidi ya vinara wa ligi Yanga ambao performance yao kabla ya mechi ilikuwa ni asilimia 100. Wamecheza mechi 8, wameshinda zote. Wanacheza na Yanga ambayo imefunga mabao 13, haijaruhusu bao. Yeye timu yake imefunga mabao 12, imeruhusu mabao 3. Anacheza na Yanga ambayo mechi ya mwisho waliokutana ilikuwa ni mechi ya Ngao ya Jamii ambayo Yanga walishinda kwa mabao 4-1. Ni Azam waliotangulia kufunga kwa bao la Feisal Salum Feitoto. Ni Azam waliokuwa wakicheza kwa kupishana na Yanga, mwisho wa siku wakafungwa 4-1. Sasa katika mazingira yote hayo, mwalimu Taous bila shaka akaona kana kwamba pointi 3 ni za muhimu zaidi kuliko kitu kingine chochote. Pointi 3 ni muhimu kuliko hata ushindi wa bao zaidi ya 1. Nini alichofanya Azam? Walichofanya ni kuendelea kuwa compact. Yes, kuongeza mshonano wakati wa kuzuia. Licha kwamba mfumo wao unaonyesha ni wa kumiliki zaidi mpira, lakini muda mwingi wakicheza na Yanga pungufu, bado Azam walisimamia mpango kazi wa mwalimu Taous kuhakikisha wanakuwa na nidhamu katika kuzuia. Muda mwingi walikuwa wakifanya mstari kati ya mstari wa kujilinda umbali wake uwe mfupi, nazungumzia umbali wima, yes, vertical distance, lakini pia umbali kati ya mchezaji na mchezaji, umbali mlalo, horizontal distances ulikuwa mfupi, na hivyo kufanya nafasi ziwe haba kwa Yanga katika kupata fursa ya kupiga mashuti na kufunga. Mpaka mapumziko kwa mfano, licha kwamba Yanga walikuwa pungufu, kwa hiki ninachokieleza, Yanga mpaka mapumziko walikuwa wanamiliki mpira, possession, walikuwa juu zaidi Yanga ambao walikuwa 10 uwanjani. Mpaka mapumziko Yanga wakimiliki mpira kwa asilimia, Yanga wanamiliki mpira kwa asilimia 51 dhidi ya 49 za Azam. Kumbuka Yanga wako wengi, Azam wako wachache. Ni kwa sababu mwalimu Miguel Gamondi hakupaki basi, badala yake aliendelea kucheza. Wakati huo huo Rachid Taoussi na timu yake, hasa baada ya kuona washatangulia kwa bao la dakika 33, Waliendelea kuwa na nidhamu kubwa katika kuzuia, hawakujihusisha sana katika umiliki wa mpira. Wao walikuwa direct, walikuwa wakiwa moja kwa moja wakipata mipira, lakini wakizuia zaidi, ingawa walikuwa pungufu. Kipindi cha pili mambo yalikuwa hivyo hivyo, lakini katika kipindi hiki cha kwanza, licha ya kwamba Yanga walimiliki zaidi mpira, ushahidi juu ya namna Azam walivyokuwa compact, walivyokuwa wanaongeza mshonano katika eneo lao na kuwapa wakati mgumu Yanga ni kwamba Yanga walikuwa wamepiga mashuti mawili, hakuna lilolenga lango mpaka mapumziko. Lakini Azam walikuwa wameshapiga mashuti 7, matatu yamelenga lango, ingawa umiliki wa mpira uko zaidi kwa Yanga waliokuwa pungufu. Kipindi cha pili, hata baada ya mabadiliko, Azam waliendelea kujilinda zaidi. Mabadiliko aliyofanya mwalimu Rachid Taoussi ni pamoja na kuwatoa Pascal Msindo akaingia Sidibe, lakini pia alimtoa Jibril Sila akaingia Frank Tiase, lakini pamoja na yote alimtoa pia mshambuliaji Nasr Sadun akamuingiza Blanco. Pamoja na yote, pamoja na mabadiliko hayo na yale ya Yanga, Yanga waliendelea kumiliki mpira zaidi, Azam wakihakikisha wanalinda pointi tatu zao. Yanga licha kwamba walikuwa pungufu, wakapewa nafasi ya umiliki wa mpira na kushambulia zaidi, Azam wakizuia kwa umakini sana na kushambulia kwa kushtukiza katika baadhi ya nyakati. Mwisho wa siku mpango huo ulimlipa Rachid Taoussi, akapata pointi tatu muhimu kwa sababu mechi iliisha wameshinda 1-0. Cha kujifunza kwa mwalimu Taous ni kwamba kucheza kwa malengo. Kucheza kwa malengo, usitolewe kwenye mstari hata kwa matukio kama ya mpinzani wako kupungua idadi. Kwa wengine wangetamani Azam sasa kwa kuona Yanga amepungua, basi washambulie kwa wingi zaidi, wabombadi na mashambulizi ya mfululizo, jambo ambalo lingekuwa lina expose, linawacha wazi nyuma katika baadhi ya nyakati. Na kocha Taous hata baada ya mechi alizungumza kwamba alijua Yanga wana wachezaji wengi wenye kasi, wenye ubora wa hali ya juu, mchezaji mmoja mmoja wanao uwezo wa kufanya mambo makubwa hata kama wamepungua idadi. Kwa hiyo aliona ni riski, ni hatari kufunguka, kupishana nao, na badala yake akahakikisha wanakuwa compact ili kupata pointi tatu, na akawapongeza wachezaji wake kwa kuzingatia mpango kazi aliyoelekeza, kwa sababu nayo inahitaji nidhamu hali ya juu kwa wachezaji. Vinginevyo wangekuwa sasa wanaingia kwenye mtengo kwa kujiona wako wengi, wacheze kwa kufunguka zaidi, ambapo pengine ingekuwa hatari kwao. Kwa cha kujifunza kwa mwalimu Taous ni pamoja na kusimamia mpango kazi wa mechi bila kujali kilichotokea uwanjani, bila kujali circumstances kwenye mechi. Ndio mwingine pengine angeacha kuzuia zaidi, angetaka kufunguka muda wote kwa kujiona ana faida ya kuwa na wachezaji wengi, ambayo kwa kucheza dhidi ya Yanga yenye rekodi nilizotoka kuzieleza ingekuwa ni gambo, ni hatari, ni kamari ambayo ingeweza kubackfire, ingeweza kuwadhuru. Matokeo yake akakubali kuwa wa pili katika baadhi ya nyakati, licha kwamba idadi ya wachezaji wao ni wengi, wakaibuka na pointi tatu muhimu na hivyo kuongeza pointi zao kwenye mtaji wao kutoka pointi 18 hadi pointi 21. Rachid Taoussi excellent pa kujifunza hapa. Lakini mwingine ni Djigui Diarra, golikipa wa Yanga. Diarra kuna tukio moja ambalo naona ndo pa kujifunza zaidi. Ndio, nalo ni kwa wachezaji kujiongeza kulingana na mazingira ya mechi. Kuna mambo mengine unajiongeza wewe kama mweledi na uzoefu, wala bila kuhitaji maelekezo kutoka kwingine kokote. Djigui Diarra alijiongeza katika dakika 24. Alijua wamepungua. Beki wao kinara, beki wa kati Ibra Baka, beki ambaye humtumainia sana katika kucheza mipira ya juu na kuunganisha katika kuanzisha mashambulizi akishirikiana na wenzake kina Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job, ametolewa kwa kadi nyekundu mapema dakika 21 22. Maana yake mpango kazi wa timu, mpango kazi wa kocha unaweza ukawa sasa umevurugika. Lazima aje na mpango kazi B. Lazima kuwe na contingency plan ichukue nafasi. Ndio walianza na 3-5-2. Kuondoka mmoja kati ya mabeki wakati, maana yake tayari wale na ile tatu, mabeki watatu washapungua, wamekuwa mbili. Sasa unafanyaje? Lazima ujiongeze kwa kumpa mwalimu nafasi afikirie nini cha kufanya, kama ni mabadiliko, kama ni maelekezo kwa wachezaji mmoja mmoja. Alichokifanya ni nini? Djigui Diarra katika dakika 24 kuna tukio, mpira ulipigwa na Pascal Msindo, jaribio la kufunga, akaudaka vizuri. Alichokifanya mwamba huyu, akajivunja fulani hivi. Ndio alionekana kana kwamba ameumia wakati hakukuwa na tukio lolote la kuguswa popote pale. Alikwenda chini kiasi ya kwamba mwamuzi Arajiga akaita madaktari kwenda kumhudumia. Kitendo kile alichokifanya, kwanza lazima nikiri kwamba hizi ni hisia zangu kwa kuona kile kilichotokea, lakini yeye mwenyewe ndo anajua Djigui Diarra kwamba aliumia kwa kiasi gani mpaka kuhitaji madaktari waingie uwanjani. Lakini kwa ufupi, tukio lake lile lilitoa fursa kwa kocha Miguel Gamondi kutekeleza kile ambacho pengine alikuwa anakifikiri baada ya tukio la kutolewa kwa kadi nyekundu kwa Ibra Baka. Mosi, Kupata fursa ya kuongea na mchezaji mmoja mmoja pale palipohitajika. Ndio benchi la ufundi kuzungumza na mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu Djigui Diarra alikuwa chini, mechi ilisimama. Lakini pili, kutoa nafasi hata ya mabadiliko ya wachezaji kama ilipaswa kufanya hivyo kichwani mwa kocha Miguel Gamondi. Kwa hiyo hao ni watatu, nimeona kuna mambo ya kujifunza kwa wanafamilia wa mpira wa miguu. Yapo mengi ya kujifunza katika mechi ile kadiri mtu unavyoweza kuona, lakini kubwa zaidi mimi niliona kwa watatu na ndilo nilowasilisha. Pongezi kwake kocha Rachid Taoussi ambaye weledi wake umewezesha kupata pointi zote tatu kutokana na kile alichokionyesha nilichokieleza. Lakini kwa Miguel Gamondi ambaye licha ya timu yake kufungwa ina mambo mengi chanya ya kuchukua katika mechi hii, hususan kwa kutambua kwamba Yanga inakwenda kushiriki hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika mwezi huu, mwezi wa 11. Yes. Lakini pia kwa Djigui Diarra kile alichokionyesha. Mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment, una share na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.